Surprise.
Baba, umenitoa kule ukasema kuna kitu kizuri unataka kunionyesha. Na nikikiona lazima nitafurahi. Umenileta sehemu ambayo haieleweki na sioni kitu chochote kizuri. Hebu usinipotezee muda bwana. Nionyeshe hicho kitu mimi niondoke.
Ina maana mwanangu, kweli hujaona? Au hujategemea kuna siku tutamiliki kitu kama hiki? Hii unayoiona hapa ni nyumba yetu, na kuanzia sasa hivi tutakuwa tunaishi hapa. Kwa hiyo ukitoka hapa, nenda kaandae vitu vyako vyote, kisha mimi nitakuja kuongea na yule kijana ili tuje tuanze maisha yetu hapa. Najua uamini mwanangu ya kuwa sasa hivi na sisi tuna kwetu, ila baba yako nimepambana sana. Mungu si Asumani, na sisi leo tuna kwetu. Kwa hiyo nenda ukaandae vitu vyako mwanangu.
Hivyo mzee umelewa au umechanganyikiwa? Yaani umenitoa kule umeniambia kuna kitu kizuri nataka kunionyesha. Kitu chenyewe ndio hichi. Alafu unasema kabisa eti tutakuwa tunaishi hapa. Uishi hapa we na nani? Ili tufanye nini? Na kuishi naye huyo ni nani? Yaani umeshindwa kutafuta hata paka huko uishi naye, eti unataka kuishi na mimi. Kwani umeambia mimi sina pa kuishi? Mbona unapenda sana kuniharibia siku wewe mzee? Yaani uko na mimi naishi kwa amani lako na kuuma mtu fudenge. Nachoka mimi. Wewe mtu gani usielewa hata siku moja? Mimi pale nishafika na stoki, pale ndo nyumbani kwetu. Niache basi na mimi niishi kwa amani. Ah. Hivi unataka niongelee nini ndo nielewe? Eh? Niongelee nini ndo nielewe? Ah, mimi nachoka bana Mbalamadi.
We Mbalamadi. Mbalamadi.
Odo, mbona hivyo kwema?
Joa, usijifanye uelewe ulichokifanya. Naomba mrudishie mwanangu uwezo wake wa kuona.
Nimrudishie uwezo wake wa kuona? Mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Joa, ninakuheshimu. Kwa hiyo sitaki nikuvunjie heshima. Na bora ungecheza na kitu kingine chochote na sio kucheza na mwanangu.
Aha. Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu eh? Yaani wewe kipindi nakufuata mrudishie mwanangu fahamu zake, ulisema nazoa taharuki. Kwa hiyo nakuomba na wewe uache kuzoa taharuki.
Joa, nimekwambia mrudishie mwanangu uwezo wake wa kuona.
Kwa hiyo wewe ndio umezaa mwanao kwa uchungu, ila sisi wengine tumewaokota, si ndio? Aha, ama kweli mtenda akitendewa anahisi kaonewa. Unaona hivyo unavyojisikia? Ndio nilikuwa najisikia mimi kipindi kile. Kwa hiyo sasa tutaongea lugha moja. Wewe mrudishie mwanangu fahamu wake na mimi nitarudishia mwanangu macho yake. Lakini kinyume na hapo, kila mtu apambane na hali yake.
Kwa hiyo Joa, unataka vita na mimi? Sasa subiri tuone.
Inawezekanaje hii?
Marafiki, mnaweza mkashangaa sana, lakini hebu angalieni hii. Mwaka mzima nimekuwa napoteza pesa mpaka hatimaye nikaanza kupata faida halisi kama rafiki yangu Jamison, trader bingwa ambao ametengeneza software ya AI inayotabiri mwelekeo wa soko la forex.
Nilimuomba Jamison aniruhusu nijaribu programu yake kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa ya haraka. Cha kushangaza, nikaanza kupata faida nzuri na za uhakika. Basi marafiki, ngoja niwaoneshe ninavyofanya kazi. Hivi sasa nafanya trading ya EUR kwa USD kwa kuwa software inaonyesha bei inavyopanda. Nachagua UP na naweka $10. Boom! Trade ya kwanza faida $19. Twende tena. Mkakati ni ule ule, EUR kwa USD bado inaonyesha kupanda. Safari hii naweka $60. Tuone. Ushindi mwingine $115 kwa dakika chache tu. Usahihi wa hali ya juu kabisa. Ndani ya dakika chache tu $120 tayari zimetolewa. Kwa ajili ya subscribers wangu nilimuomba Jamison ashare software yake bure kabisa. Fuata hatua hizi tatu rahisi. Bonyeza link iliyopo kwenye description ujiunge na Telegram channel ya Jamison. Bonyeza start, tuma ujumbe na ufuate maelekezo ya Jamison kupata software. Usikose nafasi hii, na kumbuka Jamison anaishare software hii kupitia Telegram yake pekee, hakuna sehemu nyingine. Kama bado huna Telegram, huu ndio wakati wako. Fuata link, mtumie Jamison ujumbe. Napata software yako bure kabla haijaondolewa. Marafiki, nawakumbusha tena.
We mzee, umefuata nini hapa?
We Mbalamadi, ndio tabia gani wewe unaongea na babako kama hivi?
Wewe chokola ndio ufunge mdomo wako kabisa. Maana haya yakuhusu. Sasa wewe endelea kudandia gari kwa mbele. Uone kama sijakutia kwenye kiroba kama paka nikakutupa mabondeni. Chokola mmoja.
Mbalamadi, hata hivyo sijaja hapa kuongea na wewe. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea na Abduli. Hivyo naomba kama ipo ndani ukaniitie.
Unataka uongee na Abduli? Uongee naye nini? Wewe mzee, mbona uelewi wewe? Si nishakwambia mimi sitaki kuishi naye nyumba moja jamani, sitaki.
Baba Mbalamadi, ujue wewe ndo baba. Na baba ndo anatakiwa na kauli kwa mtoto wako. Ila ungekuwa mkali kwa mwanao na ukamwekea mipaka, asingekuwa na kupanda kichwani namna hii. Lakini cha ajabu, mwanao ndo ana kauli kwako kuliko hata wewe, na ni jambo ambalo halipendezi hata kidogo. Na wewe ndo wakulaumiwa kwa sababu wewe ndo unaoruhusu hii hali. Ila ungekuwa mkali kwa mwanao na ukamwekea mipaka, asingekuwa na kupanda kichwani namna hii. Kwa hiyo inabidi ubadilike na umfanye itambue mipaka yake.
Mbalamadi, Abduli yupo ama hayupo?
Hayupo.
Yupo ndani.
Dada, wazazi wetu walipofariki walituachia nyumba mbili. Na moja ninayo mimi na moja umebaki nayo wewe, ambayo ndio hii. Cha ajabu umekaribisha mwanaume ambaye hana nyuma wala mbele. Hakusaidii kwa lolote. Na wewe ndio unahangaika na biashara zako. Unamhudumia kwa kila kitu. Yeye hana chochote anachokusaidia. Yeye yuko bize kuvaa misuti tu kama mtu wa maana, kumbe hana lolote. Na nilisikia mligombana ukataka kuondoka umwachie hii nyumba. Hivyo dadangu, una akili kweli? Au amekuloga yule jamaa? Maana mtu mwenye akili zake timamu hawezi akafanya ujinga kama huo. Sasa kama amekuloga na ndio maana anakupelekesha unataka kumwachia hii nyumba, mimi kama kaka yako ni lazima nisimamie urithi wa familia yetu. Na kuanzia leo sitaki tena kumuona huyo mpumbavu mwenzio kwenye hii nyumba. Mtu akusaidii kwa chochote, hana chochote anachokupa na bado aishi bure kwenye nyumba tulioachiwa na wazazi wetu. Siwezi kuangalia upumbavu. Mbona wewe ni mzuri tu dada yangu? Unaweza kupata mwanaume yeyote akakuoa. Sasa kwa nini unamng'ang'ania huyu mpumbavu asiyekuwa na maana? Hem, kwanza niitiwe mpumbavu mwenzio. Na leo ni lazima aondoke kwenye hii nyumba.
Masudi. We Masudi.
Naam.
Njoo kaka anakuita mara moja.
Shemeji, kwema? Shemeji, unajua nilivyokuwa nipo ndani, nilikuwa nasikia kuna mtu anaongea. Kumbe ni wewe shemeji yangu. Ni jana tu nimetoka kukukumbuka. Alafu kuna mchongo fulani hivi shemeji na usikilizia. Yaani ukitiki tu shemeji yangu, lazima nikununulie kagari. Kandinga fulani hivi, yani wewe unaendesha barabarani una enjoy. Na sio gari tu. Hapo hapo nakupiga na kama milioni 5 hivi. Shemeji yangu utambe mjini hapa. Alafu yani nimekuwaza jana tu shemeji, alafu leo nimekuona. Ah, shemeji wewe ufi leo wala kesho. Wewe bado upo sana shemeji yangu. Shemeji yangu, ni kipi ulichonitia mrama?
Unadhani una usemi basi shemeji yangu? Mimi nimepita tu hapa niwasalimie, nijue mnaendeleaje. Au dada naongopa?
Ah, shemeji, nakushukuru sana kwa kuja kutusalimia. Ehe, maisha yanaendaje endaje?
Hongera sana Faza. Kiukweli ni hatua kubwa sana ukizingatia maisha mliokuwa mnaishi kipindi kile, na kama sasa hivi umekuwa una kwako, ni jambo kubwa sana na nikupongeze. Hongera. Na nadhani hata mwanao Mbalamadi atakuwa amefurahi zaidi kwa sababu ni muda mrefu sasa mjaishi pamoja. Kwa hiyo najua atakuwa na furaha sana huko kwenye makazi yenu mapya. Mbalamadi, hongera sana na tutakumisi sana kwa sababu tulishakuzoea. Ila kingine kumbuka, hapa ni nyumbani kwako pia. Kwa hiyo muda wowote ukitaka kuja kututembelea, unakaribishwa muda wowote na saa yoyote.
Mbalamadi, najua unajisikia sana huzuni kwa sababu umetuzoea, na sisi tunajisikia hivyo hivyo huzuni kama wewe. Na wanasema safari sio kifo. Wewe nenda tu, tutakutana.
Mbalamadi, nenda sasa kachukua mizigo yako tuondoke.
Unaona? Hapa ndo nilipokuwa napatafuta.
Karibuni. Karibuni jamani, tunapima ngozi, tunatoa ushauri juu ya ngozi yako, tuna mafuta, tuna wigi, vitu vyote vinavyohusiana na urembo vinapatikana hapa. Na kaka, kuna perfume ziko pale.
Oh, asante.
Umeona? Hii ndo ambayo nilikuwa naitaka. Dada, bei gani?
Dada, hiyo ni shilingi 35,000. Ila ningependa nikushauri kutokana na kwa jinsi nilivyokuona. Sisi hapa tuna product mbalimbali, pia tuna mashine ambayo itajua uso wako ni wa aina gani na itajua skin type, kila kitu kutokana na uso wako. Usipende sana kutumia product bila kujua unatumia nini usoni wako. Ndio maana unakuta uso wako unapata chunusi, unapata allergy, vitu kibao. So dada, karibu sana tukupime uso wako. Je, upo tayari?
Sawa.
Hello, karibuni kwenye duka letu la Glow Spot Cosmetics linalopatikana Ubungo stendi ya mabasi ya zamani kwenye jengo la East Africa Commercial and Logistics Center, floor ya kwanza kabisa. Duka letu linajihusisha na beauty and personal care. Pia tuna product mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Tunauza jumla na rejareja na bei zetu ni very affordable. Lakini pia dukani kwetu tuna mashine ya kupimia ngozi ambayo tutaweza kutambua ni product gani itakayokufaa kulingana na ngozi yako. Na kwa mteja atakayenunua bidhaa kuanzia 20,000 atapata ofa ya kupimwa ngozi bure. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii Glow Spot Cosmetics. Kwa mawasiliano, karibuni.
Odo, mbona kama Cheusi haoni? Kwani imekuwaje?
Ni ghafla tu amejikuta haoni. Kwa hiyo hata hatujui shida ni nini. Kwa hiyo nimemleta hapa ili mtibie.
Yaani ni ghafla tu amejikuta haoni? Mbona ni kitu ambacho hakiwezekani? Lazima kuna kitu kitakuwa kimetokea. Na ningejua hiyo sababu itakuwa ni rahisi sana kumfanya apone. Lakini nisipoifahamu itakuwa ngumu sana. Eti Cheusi, imekuwaje mpaka umepata hilo tatizo?
Na
Kwani si nishakwambia ni ghafla tu amejikuta haoni? Sasa mbona unauliza maswali mara mbili mara mbili? Hebu mtibie bwana.
Cheusi,
Na
hem, jaribu kuangalia. Unaona?
hapana, bado sioni.
Hauoni?
Ndiyo mama. Kwani mama, nitakuwa sioni maisha yangu yote?
Hapana mwanangu, utaona.
Basi mama, fanya kitu. Mimi natamani kuona tena kama mwanzo.
Kaka vipi?
Aha. Kwa hiyo ndio unajifanya hodari sana kutembea na wake za watu, sio?
Wake za watu? Mbona sikuelewi bro, unamaanisha nini?
Unajizima data eh? Unajifanya hujui unachokifanya, sio? Yaani wewe unaishi na mke wa mtu tena nyumba moja, pika pakua, alafu hata una wasiwasi kabisa. Hivi unajiamini nini wewe?
Mbona sikuelewi ndugu yangu? Unamaanisha nani? Au mchuchu?
Ah, siku hizi ndio mnavyoitana hivyo. Yaani mke wangu umembadilisha mpaka jina unamuita Mchuchu. Nadhani wewe kijana unaelewa vizuri. Sasa ngoja nikutie adabu ili siku nyingine uwaogope na kuwaheshimu wake za watu.
Kaboma, naomba umwachie kaka wa watu.
Ah, kumbe hichi kikaragosi ndio kinachokupa jeuri, sio? Yaani unanikataa mimi kwa mtu ambaye hata kwenye kiganja changu hajai huyu. Huyu. Sasa huyu atakupa nini cha maana huyu? Huyu si mpumbavu tu, mshamba mmoja asiyekuwa na akili huyu. Ah, kweli wanawake mwalimu wenu kipofu. Sasa sikia bro, ni kama umezoea kutembea na wanawake za watu, ni hao hao uliowazoea. Safari hii umeingia mtumbo wa vibwengo. Sikiliza mdogo wangu, na hii vita uliyoianzisha huiwezi hata kidogo, na nakuhakikishia kati yangu mimi na wewe lazima tugawane majengo ya serikali. Mmoja ataenda jela na mwingine ataenda mochwari. Puuzi moja.
Karibu mwanangu Mbalamadi. Hapa ndo nyumbani na haya ndo maisha yetu mapya. Kwa hiyo natumaini utafurahia.
Wewe mzee, kumbe hujanijua vizuri. Yaani mimi kumbe ndo nataka niishi maisha haya. Yaani chumba chenyewe hata kieleweki, mahabusu sio mahabusu, store sio store, yaani tafarani. Alafu nasema kabisa eti utafurahia. Nifurahia nini sasa hapa? Yaani wewe mwenyewe unaona umepambana, unachekacheka tu kama fanya kitu cha maana vile. Ah, kia Mungu mimi hapa baba sina. Wakati wenzangu wanachagua mababa, mimi niko wapi jamani? Da. Kweli Mbalamadi mtu badi nimekula sala mimi.
We mpumbavu, usizani nitakuwa nakuchekea chekea kama kipindi kile. Sasa hivi nitakuwa nakukanyaga kama sina akili nzuri. Kwa hiyo ni bora ukatambua mipaka yako na ukauchunga huo mdomo wako, na unapoongea na mimi uwe na heshima na ujue unaongea na baba yako. Mpumbavu wewe. Hebu weka mizigo yako pale.
JAMMISON anashare software yake ya forex bure na kwa muda mfupi tu. Usipoteze muda kama unataka kuanza kupata kipato kupitia trading. Bonyeza link iliyopo kwenye description au comment niliyoipini na ufuate maelekezo ya JAMMISON na uchukue software yako sasa. Vipi marafiki?
Tuko busy na JAMMISON.